Okay. Good evening. Good evening. Good evening. DCI Fred, you can't imagine what DCI Fred has done to Njagi. You can't believe. Okay, my fans, if you're watching this video for the first time, kindly just take your time and subscribe this YouTube channel. Subscribing. If you don't have data, I always say that whoever doesn't have data, I'm ready to share your data for you to just subscribe for me. Okay, my fans, huyu Njagi akili yake iko sawa? Mi nauliza tu kwa upole, Njagi akili yake iko sawa? Nyinyi mnaona kama huyu jamaa ama hawa anawaua ndiye ameroga, amemake huyu jamaa amekuwa chizi. This guy is great cheesy, not even cheesy, it's more than cheesy. Mwenye ako na miaka 65 is behaving like a primary kid. Yaani mtu analia, anajua analia nini, lakini naona ameona hiyo force. Lakini Fred, you are a strong man. Nimeona ameona hiyo force ambayo umekuja nayo mwana. Imagine huyu jamaa anakimbia, anakimbia na analia kama umbo, unaona na umbo ana chase antelope. Nimecheka huyu jamaa yangu yote, nimecheka huyu jamaa yangu yote. Pale amepatikana pale kaburini, mahali amepatikana pale. Huyu jamaa ameringa, sijui amepanda ile pikipiki, kumbe mwenye na katubu pia anakimbia. Yaani huyu jamaa amekimbia hata amepanda pikipiki akaenda. And I don't know how Fred and Dave wamempata tena aje. Lakini hapo Fred amefanya kazi safi kabisa. Huyu jamaa afai kukua nje. Let me tell you. Kuna wengine hawapelekwi hata court. Kuna wengine hawapelekwi court. Ubaya ya Kenya, pesa imeharibu Kenya. Hongo. Hongo imeharibu Kenya. Huyo jamaa anafaa afungwe maisha, afai hata kukaa nje. Let me tell you the reality. That guy is not, yani afai hata kukaa hii dunia. Huyu jamaa Njagi huyu, kama haizisikia mambo ya pastor, then sioni haja huyu jamaa. Manake mkisema huyu jamaa mnampeleka sijui court, atarudi tena nje, na akirudi nje, so mimi ningekuwa naomba Fred hivi asipeane hiyo case. I'm very sure Fred akihandle case huyu jamaa atafungwa, lakini nikisikia within 2 days huyu jamaa ako nje, then justice for Sir Champe and Frank, waregeshewe pesa yao. Nikiona huyu jamaa nje tena na huyu jamaa amefanya jambo mbaya zieleweki, amechukua uzi na waya akafunga uzi akafunga private part ya mwanamume mwenzake ili aende na bibi yake. Huyo jamaa amelala na mke wa mtu, akachukua chupa ya bia akaweka kwa sehemu nyeti ya huyo jamaa, huyo mama. Huyo jamaa ameua boyfriend ya mtoto wake msichana, ameua ili abaki na msichana yake. Huyo jamaa ameroga bibi yake mara moja na tena akamroga tena two times. Ameroga bibi yake mara mbili. Akishamroga mara ya kwanza, Mark na Dave akaenda akaleta huyu mama mahali alirogwa, akapelekwa pale ameombewa. Da kidogo kidogo amekuja akachanganya yule mama tena na dawa, huyu mama akaenda na yeye. Siku kesho yake akakidnap huyu mama akapeleka tena, huyu mama akakuwa mwenda wazimu tena. Wakati alipatwa tena, sijui mama sahii ako wapi. Huyu jamaa haizi angaisha familia ya watu hivi. Huyu jamaa anafaa akuwe ndani, aende alie huko kama ng'ombe huko ndani. Fred, don't handle over that case.
To someone else. Juu what I know here, huyo jamaa ataongana hapa, atahongana, but Fred, I trust you. That guy should not bribe you.
Wan Nyasaye mwalamo ok walam dhano bwana. Anyuola mor ka isando.
Fred, umefanya kazi safi sana. Na venye umeanza, hakikisha umemaliza hiyo kazi vizuri. Don't hand that case to someone else. Huyo jamaa ni jangili. Unaona hata vitu anasema sijui Dave alipea Dave watoto. Huyo jamaa hata amevuta bangi kabisa, akili yake imeharibika. Sijui alipea Dave watoto, Dave amepea Dave 60,000, sijui Dave ameuza watoto akanunua nayo gari. This guy is mad. So jamaa sitaki kumuona nje tena. I know anahonga watu. So Fred, huyo jamaa akitoka nje, ukimwachilia umepeana kesi kwa mtu mwingine, utanijibu na utajibu mafans. Kwa nini huyo jamaa tena ako nje? Nikimwona nje, msishughulike na huyo jamaa tena, sijui unamfuata. Hiyo ni kama ameshinda serikali. Huyo jamaa mimi nilisema nataka tu maombi. Hata mambo ya serikali, hata kama anakimbizwa, jamaa anakimbia kama ng'ombe. The man is crying and running, cry and running, running. Huyo jamaa akili yake iko sawa, hata mwachane na huyo jamaa, apelekwe kanisa aombewe. That guy is totally mad. Akona devil, yani ile roho mbaya ile ibilisi ile jamaa. Yani huyu jamaa, my friend, I don't want to hear anything ati Njagi ako nje tena, please. Na yule mama alifanyia bwana yake ile kitendo, huyo mama afungwe kabisa kabisa. Na wewe mwanaume, wewe ulifungwa, makende yako ilifungwa na uzi. Ukirudiana na huyo mama, wewe pia ni chizi. Wasichana wako wengi, achana na wewe, then take a break. Don't have any a girlfriend, just take a break. Huyo jamaa amekufundisha lesson mbaya sana, amekufanya kitu mbaya sana. Take a break. Yule mama mfunge, ukishapona funga huyu mama, mchukulie hatua kali sana akiachiliwa. Yes, hii haiwezekani. So Fred, tumekuamini wewe ndio ushikilie kesi ya huyu jamaa, usithubutu kupeana hiyo kesi kwa mtu mwingine. Hiyo hautatufanyia kitu nzuri. Umeng'ang'ana kushika huyu jamaa na sikuwa naamini utamfanyia hivyo. Nilikuwa najua huyu jamaa ni akaambia akapotea. So don't dare handing that case to someone else. Ng'ang'ana na hiyo case na hakikisha huyu jamaa amefungwa. I know atahonga watu wapo. Atahonga hadi court, ati akurudi akienda court atoke kaenda court. Sasa mtu mmoja anashikwa kila mara, anapelekwa court kila mara, anatoka kila mara. Hiyo ni court gani hiyo? Na hiyo ni police station gani? Mtu mmoja anafanya makosa kila siku, anashikwa na anaachiliwa, sijui kwa bond, sijui kwa bond, hata kama ni pesa surely. Kama ni pesa ni anatoanga, mpige faini ya 100 million. Akipiga faini ya 100 million times 5, 500 million, huyu jamaa atarudia hizo maneno zake tena. Huyu jamaa pesa hizo, pesa ndogo ndogo mnamwambia alipe, akitoka nje ndio naona afanye makosa kila mara, atazidi kufanya makosa jioni anachajiwa pesa kidogo. Kama ni bond, achape bond ya 500 million, 300 million basi. Akichapa hivyo mara tatu itakuwa pocket yake imeisha. Ama ukichapa 10 million, sijui 20 million, sijui 5 million, hizo ni pesa kidogo. Huyo jamaa anauza binadamu na hizo parts za binadamu ziko na pesa venye nalingana, huyo jamaa ako na pesa mbaya sana. So hakikisha kama mnaacha huyo jamaa kwa bond, mnamwacha na bond, hakikisha mmempiga fine ya pesa mingi. Unamwambia pesa mingi ile haezi afford, ile pesa mmejua haezi afford. Na mkimwambia pesa kidogo kidogo hivi, huyo jamaa atatoka na atarudi tena atafuta mwanamke mwingine, maanake ako na dawa kali sana. Ako na karingi yake hapo, akitoa tu huyu mwanamke ana fall na yeye. So kuwa makini Mr. Fred, na ujue umeshika Njagi. Njagi is a dangerous man. Be very careful. Wewe ndio ng'ang'ane na hiyo case, usipeane mahali. That's the only thing I can tell you. Otherwise continue doing good job. Mungu akubariki wewe na Senior Dave. Otherwise bye bye.
Thank you very much. Subscribe, like and share. Don't forget to comment.